Bado tunaendelea kuhakikisha tunakuletea kila tukio linaloendelea mahali hapa. Niko na miongoni ambao wapo hapa katika tukio hili. Eh bana, pole na yaliyotokea.
Asante sana.
Unaitwa nani jina?
Naitwa Hasani.
Wewe umefika hapa tangu saa ngapi?
Yaani mimi nimefika hapa ndo jengo linamalizika kushuka.
Na hapa wewe unafanya kazi hapa au ni mpitaji?
Mimi nafanya kazi jengo la mbele pale.
Karibu na hili jengo ambalo limevunjika.
Kwa pikipiki tunapokuja tunashuka na bodaboda hapa. Kwa wakati nashuka na bodaboda inaingia hivi, mimi ndo naona vumbi tu linatimka juu.
Wakati inaanza kuvunjika wewe ulikuwepo?
Yaani nimelikuta linamalizika kushuka sasa. Nashuka kwenye bodaboda hapo naona vumbi.
Watu walikuwa washaingia wengi katika hilo jengo.
Ya, watu walikuwa washaingia wengi.
Na mpaka sasa nini kinaendelea hapa katika jengo?
Ni uokoaji, wameshatolewa baadhi wazima. Kwa hiyo kinachoendelea ni uokoaji tu, kuwatoa wale wengine chini.
Katika uokoaji wapo ambao wamepata majeraha makubwa?
Kwa waliotoka hawana majeraha makubwa sana. Wana uwezo wa kutembea na kuongea vizuri.
Na hajatokea mtu ambaye anaonekana labda pengine kapoteza maisha?
Bado hawajapatikana, hawajafikia hatua ya kuwatoa watu hao.
Naam, pole sana.
Tunashukuru.
Serikali ifanye juhudi watu waokolewe mapema, kwa sababu hii hali ni ngumu sana. Kwa hiyo tunapenda ndugu zetu watoke, tujue baadhi walikuwa wamepona, wengine walikuwa majeruhi. Tunataka wafanye hima ili watu watolewe.
Wewe ni mmoja wa wafanyakazi wa maeneo zingira haya?
Naam, mimi ni mmoja wa wafanyabiashara wa machinga.
Okay, na una muda gani kwa hapa labda tangu uanze kufanya kazi hapa?
Naam, mimi na muda wa miaka kama 5 6 hivi.
Kwa jinsi ambavyo unapopafahamu hapa, ili jengo lilikuwa la aina gani? Ilikuwa ni jengo ambalo limezeeka sana, alikuwa jengo la ambalo liko sawa?
Yaani mheshimiwa, ijengwe ila miaka hata mimi kabla sijazaliwa. Ila kabla sijazaliwa ile jengo ila muda sana. Kikubwa ni kwamba serikali inabidi ifanye juhudi, magorofa yaliyoko ya zamani yabadilishwe. Wafanye mindo mingine mipya, magorofa mengine mapya. Haya yamekuwa yamezeeka sana, yani ya muda sana. Tuseme kabla sijazaliwa. Kwa hiyo tunaomba serikali afanye hivi, magorofa yabadilishwe.
Shida kubwa hasa ilikuwa ni kwamba jengo lilikuwa limeshatengeneza crack na likavunjika, ama kuna maboresho yalikuwa yakifanyika na likaweza kuondoka?
Hapana. Hili gorofa jinsi kwa naona ina mizigo mingi sana ndani yake. Yaani na mizigo sana, hata mimi naona mizigo iko mingi sana. Kwa cha msingi yani watu wapunguze mizigo katika magorofa ya zamani kujenga mengine. Kwa hiyo tunaomba serikali afanye kitu kama hicho.
Kwa sababu umetazama kilichosababisha unaona ni mzigo kuwa mingi au ni kwa sababu jengo limezeeka?
Yaani hata pia mizigo inachangia. Inachangia mizigo.
Wale ambao wanahifadhi mizigo katika ghorofa unawashauri nini mpaka sasa hivi?
Kikweli waliokuwa wanahifadhi mizigo kwenye magorofa wapunguze, yani weke kiasi cha mizigo. Kwa sababu ukitazama ile gorofa, nikiangalia kwa macho yangu naona mizigo imejaa kuliko hata maelezo.
Naam, shukrani sana.
Asante sana.
Mizigo imelemewa, hakikisha unashuka chini, shuka kwa utaratibu, tusiumizane. Fata maelekezo, fata maelekezo, hakikisha unashuka chini, korido ziwe wazi.
Nakusikia Matias.
Fata maelekezo.
Njoo mtaa wa Msimbazi utakutana na gari la zimamoto moja kubwa hivi limesimama hapo, utaona kuna nyomi ya watu. Ukishuka tu kwa chini utanikuta hapa mwanzo mwanzoni hapa. Njoo kwenye nyomi ya watu kwenye foleni, muulize tu mtu yote ajali iko wapi, atakuonyesha. Ukiingia hapo mwanzo utakuta waandishi wetu tumesimama kwa hapa.
Na mtazamaji, bado shughuli ya uokoaji ikiendelea hapa, na kama unavyotazama Mheshimiwa Zungu naye akifika mahali hapa katika tukio hili ambalo limetokea hapa, na ni kazi kubwa inayofanyika mahali hapa lakini fire wanahakikisha mambo yanakaa shwari na watu kutolewa waliopo katika hilo jengo ambao wameangukiwa na hilo jengo. Na kama unavyotazama ndivyo wanaendelea kufanya shughuli ya uokoaji, na wakati huo Mheshimiwa Zungu akifika mahali hapa kwa ajili ya kushuhudia kinachoendelea mahali hapa. Mtazamaji, nikwambie karibu uendelee kukaa nasi kwa ajili ya kuona mengi yanayoendelea mahali hapa, mtazamaji.
Weka maiki, weka maiki pale. Silo.
Inaonekana kwamba kuna watu wengi pia ambao wako pembezoni mwa magorofa mengine juu ambayo
Tumeelekeza watu washuke. Kama umevyoona watu wamepanda wengi, kwa hiyo tumeelekeza washuke.